Luka sura ya 23.
Kisha watu wote wa baraza kubwa wakasimama, wakamupeleka Yesu mbele ya Pilato. Wakaanza kumushitaki wakisema,
Tulimkuta mtu huyu akiwashawishi watu wa taifa letu kufanya uasi. Yeye alikuwa akiwaambia kwamba wasilipe kodi kwa mfalme wa Roma. Na zaidi ya hii anasema kwamba yeye ndiye Kristo, mfalme aliyengojewa.
Basi Pilato akamuuliza Yesu,
Wewe ndiyo mfalme wa Wayuda?
Yesu akamujibu,
Ni wewe ndiwe umesema.
Halafu Pilato akawaambia wakubwa wa makuhani na kundi la watu,
Mimi sioni hata sababu moja ya kumhukumu mtu huyu.
Lakini wakazidi kusema kwa nguvu,
Kwa njia ya mafundisho yake anawashawishi watu kufanya uasi katika Yudea yote. Alianzia Galilaya na sasa amefika hapa.
Wakati Pilato aliposikia maneno hayo, akauliza,
Mtu huyu ni wa Galilaya?
Naye alipojua kwamba Yesu alikuwa mtu wa jimbo lililokuwa chini ya utawala wa Herode, akamutuma kwa Herode, kwa maana alikuwa Yerusalema siku zile. Herode alipomwona Yesu, akafurahi sana. Tangu siku nyingi alitamani kumuona kwa sababu alikuwa amesikia habari zake. Naye alitumaini kuona kitambulisho kutoka kwake. Akamuuliza Yesu maneno mengi, lakini yeye hakumujibu neno. Wakubwa wa makuhani na walimu wa sheria waliokuwa pale wakatoa mashitaki makubwa sana juu ya Yesu. Basi Herode na waaskari wake wakamchekelea Yesu na kumudharau. Wakamuvalisha nguo zinazokuwa sawa za mfalme na kumrudisha kwa Pilato. Siku ile Herode na Pilato waliokuwa waadui tangu zamani wakageuka kuwa warafiki. Basi Pilato akafanya mkutano wa wakubwa wa makuhani nao wasimamizi wa watu pamoja na watu wao, akawaambia,
Mumeniletea mtu huyu mkisema kwamba anashawishi watu kufanya uasi. Basi nimemuuliza mbele yenu juu ya maneno yale, lakini sikumuona na kosa lolote ninyi mnalomshitakia. Hata Herode vile vile hakumuona na kosa, na ni kwa sababu hii amemrudisha kwetu. Mtu huyu hakufanya hata kosa moja linalomstahili kuhukumiwa kufa. Basi nitaamuru apigwe fimbo na kisha nitamfungua.
Kila sikukuu ya Pasaka, Pilato alipaswa kuwafungulia watu mfungwa mmoja, lakini wote pamoja wakapiga kelele wakisema, Baraba alikuwa amefungwa kwa ajili ya fujo iliyofanyika katika muji na kwa ajili ya kuua watu. Kufuatana na vile Pilato alivyotaka kumfungua Yesu, yeye akasema tena na watu, lakini wakapiga tena kelele wakisema, Pilato akawaambia kwa mara ya tatu,
Alifanya ubaya gani? Mimi sikumuona na hata kosa moja linalomstahili kuhukumiwa kufa. Nitaamuru apigwe fimbo na kisha nitamfungua.
Lakini wakaendelea kupiga kelele kubwa wakiomba Yesu atundikwe juu ya msalaba. Na kwa mwisho akashindwa kwa sababu ya makelele yao. Halafu akakata shauri la kuwatendea sawa walivyotaka. Akamfungua yule mutu waliyetaka, aliyefungwa kwa ajili ya kuleta fujo na kuua watu, na kumtoa Yesu kwao kusudi wamtendee vile walivyotaka. Nao walipokuwa wakimupeleka Yesu kwenda kutundikwa, wakakutana na mutu mmoja aliyeitwa Simoni wa nchi ya Kurene, aliyekuwa akitoka kwenye vijiji. Wakamulazimisha abebe msalaba wa Yesu na kumfuata nyuma. Kundi kubwa la watu walimfuata. Kati yao kulikuwa Wanawake waliokuwa wakijipiga-piga kwenye kifua kwa huzuni na kumulilia. Yesu akawageukia na kuwaambia,
"Ninyi wanawake wa Yerusalemu, musinililie mimi, lakini mujililie ninyi wenyewe pamoja na watoto wenu. Kwa maana siku zitakuja wakati watu watakaposema, heri wanawake wanaokuwa tasa, wale waliokosa kuzaa na kunyonyesha. Wakati ule watu wataanza kuiambia milima, mutuangukie, navyo vilima, mutufunike. Kwa maana wakifanya hivi kwangu mimi ninayekuwa kama muti mubichi, basi watafanya nini kwenu mnaokuwa kama muti unaokauka?
Kulikuwa watu wengine wawili watenda maovu walipelekwa pamoja na Yesu kwa kutundikwa. Walipowafikisha kwenye pahali palipoitwa kilima cha mfupa wa kichwa, wakamtundika Yesu juu ya msalaba. Vile vile walitundika wale watenda maovu, mmoja kwa upande wa kuume wa Yesu na mwingine kwa upande wa kushoto. Halafu Yesu akasema,
"Baba, wasamehe, kwa maana hawajui jambo wanalofanya."
Waaskari wakagawanya nguo zake kwa kuzipigia kura. Watu walisimama pale wakiangalia. Nao wakubwa wa Wayuda walimsimanga Yesu wakisema,
"Aliokoa watu wengine, sasa ajiokoe yeye mwenyewe, ikiwa yeye ndiye Masia, yule aliyechaguliwa na Mungu."
Waaskari vile vile walimudharau, wakampelekea divai yenye kuchacha na kumwambia,
"Kama wewe ni mfalme wa Wayuda, ujiokoe wewe mwenyewe."
Na mashitaki haya yalikuwa yameandikwa juu ya msalaba wake: huyu ndiye mfalme wa Wayuda. Mmoja wa wale watenda maovu wawili waliotundikwa juu ya msalaba alimutukana akisema,
"Si wewe ndiwe Kristo? Basi ujiokoe wewe mwenyewe na kutuokoa sisi vile vile."
Lakini mwenzake akamkaripia akisema,
"Wewe haumuogopi Mungu hata kidogo, ingawa unapata adhabu ile ile? Sisi tunahukumiwa kwa haki, kwa maana tunaadhibiwa kufuatana na matendo yetu mabaya. Lakini mtu huyu hakufanya ubaya wowote."
Na akaongeza kusema,
"Hey Yesu, usinisahau wakati utakapokuja katika ufalme wako."
Yesu akamujibu,
"Kweli ninakuambia wewe, leo hii utakuwa pamoja nami katika paradiso."
Ilikuwa karibu na saa 6 ya mchana, jua likafifia, kukakuwa giza katika nchi yote mpaka saa 9. Pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalalamika kwa sauti kubwa akisema,
"Baba, ninatoa uzima wangu kwako."
Kisha kusema maneno haya, akakata roho. Mkubwa wa waaskari alipoona mambo yale yaliyotokea, akamusifu Mungu akisema,
"Hakika mtu huyu alikuwa mwenye haki."
Nalo kundi la watu waliofika kuangalia mambo yale wakaona yote yaliyotokea. Kwa hiyo wakarudia wakijipiga-piga kwenye kifua kwa huzuni. Na wote waliojuana sana naye na hata wanawake waliomfuata tangia Galilaya walisimama kwa mbali wakiangalia mambo hayo. Kulikuwa mtu mmoja mzaliwa wa Arimatea katika jimbo la Yuda, jina lake lilikuwa Yosefu. Mtu huyu alikuwa mwema na mwenye haki, naye alikuwa akitazamia ufalme wa Mungu.
Yeye alikuwa mmoja wa washauri wa baraza kubwa, lakini hakukubali shauri na matendo ya wenzake. Yosefu alienda kwa Pilato kwa kumuomba maiti ya Yesu. Alipokwisha kuishusha toka juu ya msalaba, akaifunga-funga na vitambaa na kuiweka ndani ya kaburi lililochimbwa katika jiwe. Ndani ya kaburi lile mulikuwa bado hamujazikwa mutu. Siku ile ilikuwa ya matayarisho ya siku ya Sabato iliyokuwa karibu kuanza. Wale wanawake waliokuja na Yesu tangia Galilaya walimfuata Yosefu, wakaona kaburi na namna maiti ya Yesu ilivyowekwa mule. Kisha wakarudia kwao kutengeneza mafuta na marasi ya kupakaa maiti. Siku ya Sabato wakapumuzika kama sheria ilivyoamuru.